Karibu Tuzo Online.
Kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Klabu ya kwanza ni RS Berkane. Hii iliasisiwa mwaka 1938, wakati huo ikiitwa Association Sportive de Berkane, na mwaka 1971 ilibadilisha jina na kuanza kuitwa Renaissance Sportive de Berkane, yani RS Berkane. Klabu hii inatumia jezi za rangi ya machungwa na bukta nyeupe wakiwa nyumbani, lakini pia ugenini wanatumia jezi nyeusi na bukta za rangi ya machungwa, na jezi yao ya tatu ni rangi nyeupe yenye ufito wa rangi ya machungwa mikononi. Timu hiyo inatumia uwanja wa manispaa wa mji wa Berkane kwa mechi zake za nyumbani ambao unaingiza jumla ya mashabiki 10,000. Mafanikio makubwa kwa timu hiyo ni kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2019-20, lakini pia na kumaliza katika nafasi ya pili ya taji la CAF Super Cup mwaka 2021, huku ikiishia nafasi ya pili ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2018-19. Inanolewa na kocha Florent Ibenge kutoka DR Congo na kikosi chake kinaundwa na idadi kubwa ya wachezaji wazawa huku wa kigeni wakiwa watano ambao ni Tuisila Kisinda na Shadrack Lukombe, hawa ni wa Congo, Clatous Chama wa Zambia, Issouf Dayo wa Burkina Faso pamoja na Mamadou Kamara kutoka Senegal. Klabu ya pili ni ASEC Mimosas. Simba imeshawahi kukutana na ASEC Mimosas mara 4 katika mashindano ya kimataifa ambapo imeibuka na ushindi mara moja huku timu hiyo ya Ivory Coast ikiibuka na ushindi mara tatu. ASEC Mimosas iliasisiwa mwaka 1948 na imekuwa ikitumia uwanja wa taifa wa Felix Houphouët Boigny unaoingiza takriban mashabiki 50,000 uliopo jijini Abidjan kwa mechi zake za nyumbani. Hii ni klabu ambayo imezalisha idadi kubwa ya mastaa wanaotamba duniani kupitia kituo chake cha kulelea vipaji, na miongoni mwao ni Bonaventure Kalou, Didier Zokora, Emmanuel Eboué, Bakary Kone, Gervinho, Salomon Kalou, Romaric, Boubacar Barry, Didier Yakonan, Kolo Toure na Yaya Toure. Jezi ambazo ASEC Mimosas inazitumia kwa mechi za nyumbani zina rangi ya njano na michirizi yenye rangi nyeusi, wakati ugenini inavaa jezi nyeusi zenye mchoro wa umbo la mstatili la njano kifuani. Kwa sasa timu hiyo inanolewa na kocha Cesar Lambert Amaniao ambaye ni raia wa Ivory Coast na ina mchezaji mmoja tu wa kigeni ambaye ni Clement Pitroipa kutoka Burkina Faso. Klabu hii imewahi kutoa taji la ligi ya mabingwa Afrika mwaka 1998, lakini pia katika nyakati tofauti imewahi kufika hatua ya fainali, nusu fainali, robo fainali pamoja na makundi ya mashindano ya klabu bingwa Afrika. Klabu ya tatu ni US Gendarmerie Nationale. Hii iliasisiwa mwaka 1996, hivyo ndio kwanza ina umri wa miaka 25 tangu ilipoanzishwa. Wanatumia uwanja wa General Seyni Kountché unaoingiza jumla ya mashabiki 35,000 ulioko katika mji mkuu wa Niger, Niamey, kwa mechi zao za nyumbani. Klabu hii inafundishwa na kocha Zakaria Ibrahimu ambaye ni mzawa na kikosi chake kinaundwa na idadi kubwa ya wachezaji wazawa. Mafanikio makubwa kisoka kwa US Gendarmerie ni kufika hatua ya makundi ya mashindano hayo msimu huu. Sasa kama Simba itakomaa kwenye mechi tatu mfululizo za awali kama ilivyofanya msimu uliopita kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, itakuwa na nafasi kubwa ya kusonga mbele kundini sambamba na timu moja wapo kati ya ASEC na RS Berkane. Hata hivyo, Simba haipaswi kuwachukulia poa wapinzani wao ili kuepuka aibu iliyowahi kuwakuta mbele ya UD Songo ya Msumbiji au Jwaneng Galaxy ya Botswana waliovaana nao raundi za kwanza misimu tofauti na kukwama wasisonge mbele. Kitu muhimu kama ambavyo amenukuliwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mulamu Ngambi ni kuanza maandalizi mapema kabla ya kuanza kitimtimu cha mechi hizo za makundi ambazo inashiriki baada ya kuchemsha kwenye ligi ya mabingwa Afrika ikizuiwa na Jwaneng. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia wewe maoni yako ni yapi kwa klabu ya Simba kuelekea hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.